Watu walikuwa na matumaini ya Simba kupata ushindi mkubwa zaidi dhidi ya Bravo kutokana na historia ya timu zote mbili, uzoefu vile vile, lakini ikawa tofauti. Bravo walionyesha kabumbu safi kulikoni Simba ambao walikuwa katika uwanja wa nyumbani.
Ya, ni mechi ambayo watu wengi sana tulitazama na ni mechi ambayo tulienjoy kiukweli kwa namna moja ama nyingine. Sisi tunaopenda football tulienjoy sana kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa imegawanyika kwenye vipindi viwili tofauti.
Ndio.
Simba walikuwa superb first half, lakini second half tuliona Bravos wanaochukua mchezo na kufanya vitu vitokee. Kwa bahati mbaya nafasi walizo create hawakuweza kuzitumia. Right, kama wangetumia hizo nafasi tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Na tukumbuke pia walipoteza mkwaju wa penalty. Mshambuliaji raia wa Nigeria Emmanuel alipoteza penalty ambayo ilienda kuchezwa na golikipa Kamara ambaye kwangu mimi alikuwa ni man of the match. Kwa hiyo unaweza ukatazama ni mechi ambayo ilikuwa na upinzani kwa pande zote mbili. Nadhani kwa coach Fadlu kulikuwa kuna element of surprise kwa sababu kuna namna ambavyo hakuwajua vizuri Bravo. Unajua Bravo ndo mara yao ya kwanza wanashiriki michuano ya kimataifa. Na kusema ukweli hata data zao ni ngumu sana kuzipata.
Yeah.
Yaani unatakiwa kutumia nguvu ya ziada kujua jinsi gani ambavyo wanacheza. Nadhani ni kitu ambacho pia kitakuwa kilimsumbua Fadlu wakati anafanya analysis yake kuwajua Bravos. Na ulisikia, nadhani alikuwa ni Chema Roni alizungumza juzi kwamba hatuwajui vizuri Bravo, lakini tunaamini walimu wetu watakuwa wamefanya research, watatupa data muhimu. Lakini inaonekana bado hawakufanikiwa kuwajua kisawasawa ili kuweza kukabiliana nao. First half ni kama Bravo walikuja kuwaheshimu Simba zaidi.
Yeah.
Walikuwa wanazuia na watu watano, mstari wa kwanza, mstari wa pili una viungo wanne, lakini pia Emmanuel anabaki mbele kama mshambuliaji mmoja. And then wanakuwa compact kisha kwamba wanaziba mianya yote ya Simba kuweza kupenetrate. Lakini bado Simba waliweza kuwalazimisha zaidi na kutengeneza nafasi. Nilipenda zaidi muundo wa Simba kipindi cha kwanza wakati wanatoka nyuma. Mara nyingi sana tumekuwa tunaona mwalimu anatengeneza rest defense ambayo ina watu watano. Utakuta Kapombe anabaki au Zimbwe anabaki na masenta baki wawili, kisha mbele yake kuna kuwepo na viungo wawili. Kwa hiyo nyuma anakuwa ni masenta baki watatu na viungo wawili. Hiyo ndio imekuwa rest defense ya Simba kwa siku za hivi karibuni. Lakini jana mwalimu alihitaji ma fullback wake wote wawili wa overlap, wauchukue upana wote wa uwanja. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika, utamkuta Zimbwe amepanda mbele zaidi, lakini pia Kapombe naye amepanda mbele zaidi kama mawinga fulani hivi. Wakati huo Chasambi na Kibu Denis wanaingia ndani kuungana na Jean Charles au na kutengeneza idadi ya namba 10 watatu. Kwa hiyo mstari wa kwanza wa Simba unabaki na masenta baki wawili kwa maana ya Abdurazak Hamza na Shemalon. Lakini mbele yao unamuona Fabrice Ngoma na Okejepha, ndo watu ambao walianza kwenye midfield ya Simba. Na jana mwalimu alikuwa anamhitaji zaidi Okejepha kubaki kama sitting, akiwa anampa uhuru kidogo kusogea mbele Fabrice Ngoma. Ni tofauti na mechi 4-5 ambazo zimepita. Fabrice ndo amekuwa anatumika kama holding, lakini jana Okejepha alikuwa anabaki dipa kidogo and then Ngoma anapata uhuru wa kusogea mbele zaidi. Na tunajua ubora wa Fabrice Ngoma, ukimpa uhuru wa kusogea mbele zaidi anaweza kuwa anafanya vitu vitokee. And then mstari wa tatu wa Simba ulikuwa na wachezaji watano kwa maana ya namba 10 watatu Kibu, Chasambi na Jean Charles Ahoua, lakini pia mafullback wawili ambao wameoverlap kwa maana ya Kapombe na Zimbwe, and then kwenye box akawepo Mukwala. Kilichokuwa kinafanyika, Simba wakiwa wanatoka kwenye phase ya kwanza ya ujenzi, wakija kwenye progression kwa hawa namba 6 wawili kwa maana ya Okejepha na Fabrice Ngoma, mipira mingi sana ilikuwa inakuja kwa Ngoma hapa, na Ngoma ndo alikuwa anatuma pass pembeni kwa hawa mafullback wawili kwa maana ya Kapombe na Zimbwe, na tulishuhudia hawa watu wanapiga cross nyingi kwenye box. Kwa bahati mbaya hizo cross hazikuwa na macho. Yani jana Simba walikuwa wana rush vitu, yani wakishafika kwenye final third hauoni ule utulivu ambao unahitajika. And then kuna muda unaona Kapombe anaingia deeper kwenye half space, Zimbwe naye anaingia, and then Kibu anarudi pembeni na Chasambi, nao wanajaribu kupokea mipira kutoka kwa Fabrice Ngoma ili wajaribu kupiga mipira kwenye box, lakini huoni pass kama zinafika. Kwa bahati mbaya jana wachezaji wengi wa Simba hawakuwa vizuri. Najaribu kumwangalia Chasambi. Chasambi decision making yake jana ilikuwa ni mbovu kweli kweli. Huoni akiwa anatulia anafanya maamuzi ya kweli. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana backline ya Bravo kuweza kudefend mipira ambayo haina macho ambayo ilikuwa inapigwa na watu wa Simba. Ukitazama Hawa masenta baki wawili wa Bravos jana wamefanya kazi kubwa sana. Ukimtazama Bengui, huyu ni center back ambaye kwangu mimi jana, yani ukiachana na Kamara, ningeweza kumpata tuzo ya man of the match kwa sababu alikuwa ana mamlaka kweli kweli hewani. Kila cross inayopigwa yeye ndo wa kwanza kuweza kuiwin. And then unamtazama pembeni yake alikuwa na Constantine. Constantine ni bwana mdogo, miaka 19, anatafuta miaka 20, lakini yuko comfortable akiwa na mali.
Yeah.
Yeye ndo mtu ambaye alikuwa anasubiri uchafu wote ambao unatokea kwenye box. Unless mpira umemwacha Bengui, basi yeye ndo mtu ambaye alikuwa anaokota uchafu wote na kuweza kusafisha. Kwa hiyo unaweza ukatazama partnership ya ma center back wawili wa Bravo jana walikuwa wanacheza vizuri. Kwa first half Simba wali struggle ku create zile clear cut chances. Huoni kabisa kwa sababu decision making ya wachezaji wa mbele haikuwa nzuri jana. And then Bravo wakawa wanaingia mchezoni mdogo mdogo. Unajua ukiwa uko ugenini unacheza na timu unaamini kwamba maybe inaweza ikakufunga mapema, alafu unaona hawafungi, unawazoea. Second half tumeona mwalimu wao anabadilisha kila kitu.
Ndio.
Aliamini kwamba kuna nafasi zitapatikana kwa sababu Simba mafullback wao wote wawili wanapanda. Pembeni kuna nafasi ambayo inaachwa na Kapombe na Zimbwe. Hii ni nafasi ambayo mwalimu alihitaji kuitumia zaidi. Lakini yeye wakati anatoka nyuma hakuhitaji pasi tatu kufika langoni. Badala yake alihitaji pasi nyingi fupi fupi kwa sababu aliamini viungo wake wana uwezo wa kuugusa mpira. Tunamzungumzia mtu kama Neves yule namba 6 wao. Nadhani uliona kitu ambacho alikuwa anakifanya kwenye midfield. Tunamzungumzia Francis yule namba 10 wao, umeona eh? And then ukitazama mawinga wao wawili kwa maana ya Kusisima lakini pia Abenego, hawa ni watu ambao wana kasi kweli kweli. Kwa hiyo second half walichokuwa nakifanya Bravos wakiwa wanatoka nyuma, mpira ukishaingia kwenye midfield zitaanza kuguswa pasi fupi fupi. Kitaalamu tunasema tipi tapi football, ni tipi tapi, pass pass 1 2 3, and then mipira inakwenda wide. Kusisima anakimbia akiwa anaingia ndani zaidi, lakini pia unatazama upande wa kushoto unamuona Abenego naye anakimbia kuingia ndani zaidi. Mwisho wa siku ilipigwa cross kwenye box, tukaona tukio ambalo lilitokea la Kibu Dennis. Penalty ikafanyaje? Ikapatikana. Emmanuel anakwenda kufanyaje? Anakwenda kupoteza mkwaju wa penalty. Credit kwa Kamara, amecheza penalty ambayo ingeweza kubadilisha mchezo mzima, lakini pia poor penalty kutoka kwa Emmanuel kwa sababu hakuchagua engo vizuri. Ilikuwa ni poor penalty kwa upande wake, lakini haimnyimi credit golikipa wa Simba kwa kazi aliyoifanya. And then mwalimu anaona okay, kuna nafasi tunaweza tukapata, anamtoa Emmanuel anamuingiza Paciencia. Ulimuona yule namba 9, na huyu Paciencia ndo mtu ambaye amekuwa anaanza mechi zote za mtoano, lakini jana mwalimu aliamua kuanza na Emmanuel akiwa anamwamini yule Mnigeria miaka 28. And then baada ya Paciencia kuingia, unaona muda wote masenta baki wa Simba wanapata shida kuweza kumzuia kwa sababu physically yuko vizuri, yuko strong kweli kweli, movement zake anazozifanya behind ni nzuri kweli kweli. Kwa hiyo Simba jana walikuwa na wakati mgumu kuweza kumaliza mechi, lakini mwisho wa siku tunasema muhimu alama tatu.
Muhimu alama tatu. Na George Magunga, kabla ya kwenda kumsikiliza mwalimu,
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.